Asante.
Thank you so much for having us.
Asante sana kutukaribisha.
I second what Pastor Al said earlier.
Niliongea na mchungaji mapema
As we joined in your praise and worship,
tulipoungana nanyi katika kusifu na kuabudu.
I have never in my life seen anything like what we experienced.
Sijawahi kuona katika maisha yangu kama ambavyo nimeona leo.
Sometimes Americans can think that we have it all figured out somehow.
Wakati mwingine wa Marekani wanaweza kufikiri wameona, hawajaona kama ambavyo tumeona hivi.
And you have taught me what it looks like to hunger for him.
Mmenifundisha inakuwaje kunyenyekea kwa ajili ya Bwana,
In John or in Luke it says, God blesses you who are hungry now,
kujaa kwa ajili ya Bwana. Amesema amejifunza jinsi ya kuwa na njaa kwa ajili ya Bwana.
for you will be satisfied.
Bwana anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana watashibishwa.
It was beautiful.
Ilikuwa nzuri sana.
All right, if you have your Bibles, open them up to John chapter 4.
Kama una Biblia fungua Yohana sura ya 4.
This is the story about the woman at the well.
Hii ni hadithi ya mwanamke pale kisimani.
And I will start in verse 4.
Nitaanzia mstari wa 4.
It says, he, which is Jesus, had to go through Samaria on the way.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Eventually, he came to the Samaritan village of Sychar, near the field that Jacob gave to his son Joseph.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Jacob's well was there, and Jesus, tired from the long walk, sat wearily beside the well about noontime.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
It was not uncommon to go to the well, but it was uncommon to go at noon when it's hot.
Haikuwa kawaida kwenda katika kisima, pia ilikuwa ni kawaida haikuwa kawaida kwenda kisimani mchana, lakini ilikuwa ni kawaida kwenda kisimani.
But this woman had let sin and shame isolate her.
Lakini huyu mwanamke alikuwa kama vile ameona aibu na alikuwa ametengwa.
So she wanted to go when no one else would be there.
Kwa hiyo alitaka aende kisimani muda ambao hakuna mtu atakuwepo.
But when we follow Jesus,
Tunapomfuata Yesu,
we are compelled to go through Samaria.
tunasukumwa kwenda katika eneo fulani.
We are compelled to go to places against cultural norms.
Tunasukumwa kwenda katika mahali ambapo ni kinyume na tamaduni na desturi.
It says Jesus had to go to that well
Kama ambavyo Yesu ilibidi aende pale katika kile kisima.
because the Holy Spirit tells us when we follow him to stop by people in need.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake anatuambia tusimame karibu na watu ambao wana uhitaji.
So the question is, whose well are you stopping by?
Swali ni kwamba wewe umesimama katika kisima cha nani?
Verse 9 says, the woman was surprised, for Jews refused to have anything to do with Samaritans. She said to Jesus, "You're a Jew, I'm a Samaritan. Why are you asking me for a drink?" And he replied, "If you only knew the gift God has for you."
Mstari wa 9, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
You may find yourself hungry or thirsty or in need this morning.
Unaweza ukajikuta una njaa, una kiu au unahitaji asubuhi ya leo.
But Jesus longs to stop by your well.
Lakini Yesu anatamani kusimama hapo kwenye kisima chako.
This woman had been filling up her jar, but all the wrong way.
Huyu mwanamke alikuwa
All the wrong way.
anajiona ni mkosaji.
And so sometimes we can get so comfortable and complacent in our sin
Wakati mwingine tunaweza tukajisikia kufarijika na kutulia na kuridhika katika hali ya dhambi
that we also fill up the wrong way.
ambayo tunajiona kabisa kwamba tumekosea,
But Jesus says there's a better way.
lakini Yesu anasema iko njia bora.
She begins to understand who he is.
Akaanza kumwelewa Yesu ni nani.
He tells her, if you drink this water, you will never thirst again.
Akamwambia kama utakunywa haya maji hautaona kiu tena.
A couple years ago, I was doing laundry at my house and I got dehydrated.
Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa ninafua katika sehemu ya kufulia nguo,
I passed out and hit the floor.
nikateleza na kuanguka chini.
And my husband said to me,
Mume wangu akaniambia
we need to go see a doctor.
inabidi uende ukamwone daktari.
It's unusual that you passed out.
Ni sio kawaida, sio kawaida kuanguka.
And the doctor started to run a bunch of tests to see if something might be wrong.
Madaktari wakafanya vipimo mbalimbali kuangalia kama kuna tatizo.
And he found out that I was simply dehydrated.
Wakakuta kwamba tu amepungukiwa na maji.
He said to me, it's a very simple prescription.
Akamwambia, akampa dawa nyepesi sana.
You need to drink water.
Unahitaji kunywa maji.
Jesus says to us,
Yesu anatuambia
you need to drink living water.
unahitaji kunywa maji yaliyo hai.
You will never be dehydrated.
Hautapungukiwa maji kamwe.
There is no lack in him.
Hakuna bahati kwake.
It is beautiful to see a body of believers
Ni vizuri kuona mwili wa Kristo
come around the woman who lost her husband today.
kama ambavyo wale waliomzunguka Rachel ambaye amepoteza mume.
God longs for the body of Christ to care for one another.
Mungu anatamani mwili wa Kristo ujaliane.
And what a beautiful illustration that you saw this morning.
Mlichokiona leo alichokifanya Rachel ni jambo zuri sana.
Sometimes Jesus calls us out.
Wakati mwingine Yesu anatuita.
In verse 17,
Katika mstari wa 17
he says to her, go get your husband. She said, I don't have a husband.
akamwambia nenda kamlete mume. Akasema sina mume.
And he said, you're right. You don't have a husband. You have had 5 husbands.
Akamwambia umesema vema huna mume, maana unao watano,
And you aren't even married to the man you're living with right now.
na hata yule unayeishi naye hujaolewa naye, sio mume wako.
It's actually in his love that he calls out our sin.
Ni kwa sababu ya upendo wake Mungu anatuita tutoke katika dhambi,
Because our sin separates us
kwa sababu dhambi zinatutenga
from the only one who can fill us up.
kutoka kwa yeye pekee ambaye anaweza kutujaza.
This morning, when you were praising and worshiping, the joy of the Lord is your strength.
Asubuhi ya leo mlipokuwa mnasifu na kuabudu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu.
Jesus wanted that for her.
Yesu alitaka hicho kwa ajili ya huyu mama.
He says, I love you too much to not call you out on this.
Anasema anawapenda sana kiasi cha kutokutaka kuwatoa katika hili.
There's a better way to fill up.
Kuna njia njema katika Yesu Kristo.
It is Jesus. Jesus.
Yesu.
She, like most women, tried to change the subject.
Yeye kama wanawake wengi ambavyo alivyo akajaribu kubadilisha somo.
In verse 19, she said, you must be a prophet. So tell me, why is it that you Jews insist that Jerusalem is the place to worship, while we Samaritans claim it is here at Mount Gerizim?
Katika mstari wa 19 akasema, Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
In verse 21, he says, "Believe me, dear woman, the time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on this mountain or in Jerusalem."
Yesu akamwambia, mstari wa 21, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Verse 24 says, "For God is spirit.
Mstari wa 24 anasema Mungu ni roho,
So those who worship him must worship in spirit and in truth."
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
He's saying, come hell or high water, we will worship him.
Anasema njoo katika kisima cha maji tumwabudu.
His ways are higher than our ways.
Njia zake ni ziko juu sana kuliko njia zetu.
His thoughts are higher than our thoughts.
Mawazo yetu niko juu sana kuliko mawazo yetu.
Even before I understood what the woman on stage was going through this morning,
Hata kama kabla sijatabiri juu ya mwanamke unapitia nini asubuhi ya leo,
as she cried, I cried with her.
alipokuwa analia nililia pamoja naye.
Jesus cries with us.
Yesu analia pamoja nasi.
He meets us at our well.
Anakutana na sisi katika visima vyetu.
And he says, "Let me show you the way."
Na anasema ngoja nikuonyeshe njia.
The prescription is simple.
Dawa ya kupewa ni rahisi mno.
Drink of his living water,
Kunywa maji yake yaliyo hai
and we will never thirst again.
na hautasikia kiu tena.
We will hunger after him and he will satisfy.
Tuna njaa kwa ajili yake naye atatushibisha.
He loves us too much to leave us as we are.
Anatupenda mno kutuacha sisi kama tulivyo.
Verse 28 says the woman left her water jar beside the well and ran back to her village, telling everyone,
Mstari wa 28 anasema basi yule mwanamke akawacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu,
"Come and see a man who told me everything I ever did.
njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Could he possibly be the Messiah?"
Je, hamkini huyu kuwa ndiye Kristo?
People came streaming from the village to see him.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
This woman went from living in isolation to running back to her village.
Huyu mwanamke anatoka katika hali ya kutenga na kwenda katika kijiji kwa watu.
When Jesus has set you free, you are compelled to tell.
Yesu akikuweka huru unasukumwa kuongea.
You cannot keep him to yourself.
Huwezi kumzuia Yesu awe wa kwako peke yako.
And when you see the hurting and the broken,
Ukiona waliovunjika moyo na waliokata tamaa, walioumizwa,
you long for them to know the God who has set you free,
unatamani wamjue Mungu aliyekuweka huru,
the God who has comforted you in your darkness,
Mungu aliyekufariji wewe kwenye giza,
the God who has shown you how to fill up,
Mungu aliyekuonyesha namna gani ya kujaa,
and the God who satisfies you in dry places.
na Mungu aliyekushibisha katika nyakati kavu.
Who are you telling?
Unamwambia nani?
Are you willing to run back to your village and tell them?
Uko tayari kukimbia urudi kijijini kwenu ukawaambie
Time is short.
muda ni mfupi,
Jesus is coming.
Yesu anarudi?
The Bible says today is the day of salvation.
Biblia inasema leo ndiyo siku ya wokovu.
Now is the appointed hour.
Sasa ndiyo wakati uliokubalika.
The joy you had this morning, I want for everyone in Tanzania.
Furaha ulioonyesha hapa asubuhi nataka Watanzania wote wawe nayo.
Whose village are you running to?
Unaenda katika kijiji cha nani?
Because when Jesus has set you free, you're compelled to go.
Kwa sababu Yesu akikuweka huru unasukumwa kwenda.
I pray that you have to start even another service
Ninatamani, niliomba kwa ajili ya hii hadithi ili katika huduma nyingine
because there's not enough seats for everyone who wants to come.
iwepo hakuna nafasi kwa kila mtu atakayetamani kuingia mahali hapa.
Some of you are musicians.
Watu wengine nyinyi ni wanamuziki,
Some of you teach the young kids.
wengine mnafundisha watoto, wengine ni wachungaji.
Some of you are pastors. But all of You are missionaries
Lakini nyinyi wote ni wamishonari
to your community,
katika jamii yako,
to your family members,
katika wanafamilia,
to your coworkers,
katika wafanyakazi wenzio,
to your friends and generations to come.
kwa marafiki na vizazi vinavyokuja.
When you meet Jesus, you will go running to tell others about him.
Unapokutana na Yesu utaondoka ukimbie uambie na wengine habari za Yesu.
Once this woman encountered Jesus, she understood that he was for her.
Huyu mama alipokutana na Yesu akamwelewa Yesu
He is for you and not against you.
kwamba Yesu yuko kwa ajili yako na sio kinyume nawe.
He longs to help you in every area of your life.
Anatamani akusaidie katika kila eneo la maisha yako.
Obedience, obedience, obedience.
Utii, utii, utii.
What is he telling you to do?
Anakuambia ufanye nini?
He will empower you to do it.
Atakuwezesha ufanye.
This woman became the first missionary in her village.
Huyu mwanamke alikuwa ni missionary wa kwanza katika kijiji chake,
And many of them came to Christ.
na wengi katika hicho kijiji wakamwijia Kristo.
She was willing to share her testimony.
Alikuwa tayari kushiriki ushuhuda wake.
In Revelation, we're told that we defeat Satan
Katika Biblia tunaambiwa kwamba tunamshinda shetani
by the blood of the Lamb
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
and the word of our testimony. Go and tell.
Nenda kawaambie.
One last story before I go.
Hadithi moja kabla sijamaliza.
2 years ago, I had a friend who was killed in a car crash.
Miaka miwili iliyopita nina rafiki yangu ambaye alifariki kwa sababu ya ajali ya gari.
Her name was Dana.
Jina lake alikuwa anaitwa Dana.
She had gone to the well over and over trying to do things the world's way.
Alienda duniani akafanya vitu mbalimbali katika namna ya kidunia,
But it was always coming up empty.
lakini siku zote alirudi mtupu.
When I met her, she was going through a divorce.
Nilipokutana naye alikuwa anakaribia kwenda kupewa talaka.
And I said, no, no, there's a better way. Let me pray with you.
Akasema hapana, hapana, iko njia bora, njoo tuombe pamoja.
And we would pray together day in and day out.
Na tukawa tukiomba pamoja usiku na mchana.
Over some time,
Baada ya muda fulani
she started to see that Jesus was for her marriage.
akagundua kwamba Yesu alikuwa kwa ajili ya ndoa yake.
The first thing to change was her perspective.
Kitu cha kwanza alichobadilisha Mungu ni ule mtazamo wake.
And slowly but surely, she began to develop a relationship.
Taratibu na hakika akaanza kubadilisha uhusiano wake.
She began to understand that God longed to do a miracle.
Akaona, akaelewa kwamba Mungu alitamani kufanya muujiza.
She ended up giving her heart to Christ again.
Akaishia kutoa moyo wake kwa Yesu Kristo tena.
And we prayed in faith that that marriage would be healed.
Na tukaomba kwa imani kwamba ile ndoa ipone.
And it was.
Na ilipona.
And then she was dead.
Na hapo akafariki.
Her eternity, though, is forever changed.
Sorry.
Her eternity.
Umilele wake
She is with Jesus.
yuko pamoja na Yesu. Amen.
And because of her decision, her husband also ended up coming to Christ.
Na kwa sababu ya kubadilika kwa kile alichokifanya, mume wake naye akamgeukia Yesu Kristo.
When we are obedient,
Tunapokuwa watii,
it affects our children,
inaathiri watoto wetu,
our moms and dads,
baba zetu na mama zetu,
our brothers and sisters and friends,
kaka zetu, dada zetu na marafiki.
because blessing
Kwa sababu baraka
always follows obedience.
siku zote inafuata utii.
The call is to go and tell.
Mwito ni kwenda na kusema,
Go and make disciples
nenda kafanye wanafunzi.
and start where you are.
Usisimame tu hapo ulipo, anzia hapo ulipo.
I pray that next Sunday this place is packed out because you've invited.
Ni maombi yangu kwamba Jumapili ijayo kanisa lifurike kwa sababu umealika watu.
Because people are weak.
Kwa sababu watu ni dhaifu.
But when you praise and worship like you do, church, their lives will be strengthened.
Lakini kama unaomba na kusifu kama ambavyo mnafanya hivi, maisha yao yatatiwa nguvu.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
He wants that for everyone.
Anataka hicho kitu kwa kila mmoja.
Even though Jesus should not culturally have gone through Samaria, he did.
Lakini hata kama kimila na kidesturi Yesu hakupitia ule Usamaria, lakini alipitia.
There are places where you've been scared to go, and Jesus says, go.
Kuna sehemu ambazo unaogopa kwenda, lakini Yesu anasema nenda.
Go to their well and meet them.
Nenda katika hicho kisima utakutana nao.
Go tell them that I am for them and not against them.
Nenda pale useme kwamba wewe ni kwa ajili yao, sio kinyume nao.
Because he loves them too much to leave them where they are.
Kwa sababu Yesu anawapenda sana pale pale walipo.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
raise up this church
liinue kanisa hili
to be a beacon of light.
liwe kubwa na nuru.
We pray for Dar es Salaam.
Tunaomba kwa ajili ya Dar es Salaam,
May they all come to know you.
wote wakujue wewe,
And may revival start here
na huo uamsho uanze hapa
in the hearts of these people.
katika mioyo ya hawa watu.
God, tell them who you want them to go to
Mungu, waambie mahali gani wanatakiwa waende,
and empower them to do it.
wawezeshe kufanya hivyo,
May they be bold and courageous.
wawe na ujasiri na nguvu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.